Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kwanza hakikisha kwamba unapata vifaa vyote unavyohitaji kabla ya kuanza. Utahitaji screwdriver ya mduara, kisu cha kuondoa na vidonge vya kuzuia umeme ili kuhakikisha usalama wako. Hatua ya mbili, kabla ya kuanza ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa. Angalia kama tatizo la tactile linatokana na programu au vifaa. Unaweza kujaribu kuanzisha kifaa katika hali ya salama ili kuona kama tatizo litaendelea. Ikiwa tatizo lipo tu katika hali ya kawaida, labda unahitaji kufanyia marekebisho programu. Hatua ya tatu, ikiwa umeamua kwamba tatizo ni la kimwili, weka kifaa chako kwenye uso ulio sawa. Hakikisha kuwa umeondoa betri na unakosa umeme kwa wakati huu. Hatua ya nne, tumia screwdriver yako kufungua kifaa. Tafuta screws zote na uziondoe kwa uangalifu. Usisahau kuweka screws mahali salama ili usipoteze. Hatua ya tano, baada ya kufungua kifaa, utaona sehemu za ndani. Tafuta sehemu ya tactile. Kawaida hii ni sehemu iliyo karibu na skrini. Hatua ya sita, kwa kutumia kisu cha kuondoa, choma kwa uangalifu eneo la tactile ili kuondoa. Hakikisha unafanya hivi kwa uangalifu ili usiharibu sehemu nyingine za kifaa. Hatua ya saba, baada ya kuondoa tactile, unaweza kuangalia ikiwa kuna vidokezo vingine vinavyohitaji kurekebishwa au kubadilishwa. Kwa mfano, angalia kebo za ndani na uone kama kuna uharibifu wowote. Hatua ya nane, mara unapoondoa tactile, ni wakati wa kufunga kipengele kipya ikiwa unahitaji. Unapofunga, hakikisha unafuata hatua za awali kwa uangalifu. Hatua ya tisa, baada ya kumaliza, weka screws zote na ufungue kifaa. Hakikisha umeweka kila kitu sawa na hakukosea sehemu yoyote. Hatua ya 10, mwisho, rekebisha betri na anzisha kifaa chako tena. Angalia kama tatizo limeondolewa na kama tactile haifanyi kazi tena. Kumbuka, ikiwa hujisikii salama kufanya hivyo mwenyewe, unaweza kuwasiliana na huduma ya kuchukua nyumbani ambayo inapatikana kwa bei nafuu. Kawaida, huduma hizi zinaweza kugharimu kati ya shilingi 5,000 hadi 15,000 kulingana na aina ya tatizo. Ni bora kuzingatia gharama hizi kabla ya kufanya ukarabati. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.